Nataka dabi ya Kariakoo.
Kabla sijafika huko, ombi langu kwa TFF, hizi mechi zisipangiwe viwanja vibaya
Zipi?
za nusu fainali na fainali.
Kusiwe na sababu.
Ye, yani msitaki zipangwe kwenye uwanja mbaya. Nitakupa mfano. Mimi ziko mechi za Yanga na Simba wamekutana, sija enjoy kwa sababu ya uwanja. Fainali ya mwaka 2021 Yanga na Simba ilichezwa Lake Tanganyika, ilikuwa fainali ngumu sana kwa sababu uwanja ulikuwa hauruhusu kucheza.
Very tough.
Alafu tuna mechi ya msimu uliopita ya nusu fainali ya Yanga na JKT Tanzania ilichezwa Mkwakwani pia, the pitch was not that good, yani wachezaji kuna namna walikuwa wana struggle. Tukubali tu tuna Chamazi, tuna uwanja wa Singida Black Stars. Sasa uwanja wa Singida tatizo tu ni hauna majukwaa, kwa hiyo hicho ndo tunaweza kusema tuna disqualify kwenye mashindano.
Yeah.
Tuna uwanja wa Amaan Zanzibar, tuna uwanja wa Azam FC, Azam Complex.
Shamrabedi vipi?
Bado pichi ya kubahatisha, yaani pichi ambazo tuna uhakika nazo ni hizo, yani kuna Chamazi, kuna KMC, New Amaan Complex.
Bado. KMC na New Amaan Complex.
Huku kwingine kote tunabahatisha bahatisha tu.
Sawa, nini ambacho kinakufanya wewe utamani sana dabi ya Kariakoo kwenye FA?
Kwanza ni sikukuu ya Tanzania kimpira, hilo la kwanza. I know ulikuwa umelitarajia hilo, lakini ndo nimekupa ya kwanza. Ni sikukuu ya mpira Tanzania, lakini ndio siku ambayo pia mpira unageuka kwa biashara sana kwa watu wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, runinga, redio. Lakini cha tatu, Simba na Yanga wamekuwa na ushindani mkubwa msimu huu. Kwa mfano, msimu uliopita kwenye ligi walikuwa mpaka mechi ya mwisho ndo ikaamua bingwa. Msimu huu sasa tunavyozungumza hapa, tayari mbio za ubingwa zimeanza, bado kuna mechi kama 7 hivi zimebaki kwa Yanga na Simba. Lakini kama haitoshi, wamekutana mara nyingi msimu huu. Kwenye ligi hakuna mtu aliyefungwa.
Yeah.
Mechi zote zimeisha kwa draw. Mechi iliyofuata ya Kombe la Muungano ilikuwa imekuja kwenye wakati ambao haukuwa mzuri sana.
Muungano
Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa baada ya ile fainali kwa kuna mechi ya ligi. Kwa hiyo kuna namna timu zilicheza kiuoga fainali ya Kombe la Muungano. Alafu kwenye mechi iliyofuata ya ligi ndo zilifunguka. Kwa hiyo sasa hivi ninatamani wakutane kwenye fainali ya FA kwa sababu mara nyingi huwa inachezwa ligi ikishaisha.
Watatupa mechi bora,
Kwa hiyo watatupa mechi nzuri sana na ndio huwa mechi ya mtu atakayesimangwa mpaka ngao ya jamii inaporudi au ligi inaporejea. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu watashonana vizuri yani. Kwa hiyo wapewe mimi sitamani wafike penati.
Unatamani mmoja ashonwe.
Mimi natamani mechi ishindane dakika 90. Mmoja apigike vizuri aonekane kwamba msimu huu kweli hakufua dafu kwa mwenzake.
ashonwe mmoja. Mi napenda pia wakutane, sababu ni rahisi tu, hii nitazungumza kwa hisia.
Wanisamee ndugu zangu wa Azam FC. I do respect wote, lakini kwangu tuacheni kidogo hapo kidogo.
Tuone dabi.
Mimi napenda itokee hayo mazingira licha ya kwamba nina heshima kubwa kwa washindani wao Azam na Coastal Union.
Lione.
Napenda wakutane hivi.
Costa watoe bwana. Costa sio kuonea.
Tulia kwanza, watakupiga.
Costa wapigi.
Unajua unaenda watadili na wewe kimila.
Costa anapiga kwa upande wa nini? Sijui wa kanga. Ehe.
Nitakwambia kitu. Napenda wakutane kwa sababu moja ni ya kimihemko na nyingine ni ya mpira. Ya kimihemko ni kwa sababu nataka mmoja ashonwe hapa. Hii si must win.
Mbona mmekazia sana? Nani anaonekana kushonwa hapo?
Hii si must win.
Nani anaonekana kushonwa hapo?
Hii si must win. Si lazima mtu ashinde hapa.
Mbona kama kuna kitu? Ndio.
Si lazima mtu achukue ubingwa. Lazima mtu ashonwe hapa. Yaani
Mbona kama kuna mtu hapa mnamuona?
watu hivi tu kama wanafunga magunia hivi. Yaani umu tu wamshone.
Nani huyo anaweza kuingia kwenye mtego wa mwenzie?
Si ukiamka vibaya tu watu wanakugonga timing. Watu wanakupiga, watu wanakuburuza.
Tumuulize kwani anafikiri ni nani?
Wewe kwani unaonaje?
Mi hosti tu.
Alafu ya pili eti host tu.
Hapo ndo unajionaga wewe ni control center.
Yaani hapo unaona siku nyingine kama tunatania hivi, wewe ndo peke yako upo serious, uongo.
Ehe.
Ya pili ya kimpira, natamani Simba na Yanga wakutane kwa sababu tunahitaji fainali bora na tunahitaji huu msisimko ambao umetengenezwa.
Kwani Azam na Yang, na Simba watengeneze fainali bora?
No, unajua ukienda kitakwimu, Yanga hizi mara 4 upete alizoshinda FA, kamfunga Azam fainali mara 2.
Kwa mfano
Okay.
Na kamfunga mara moja Coastal,
Coastal,
Na Singida.
kamfunga mara moja Singida, lakini Azam alifungwa back to back fainali za FA.
Singida.
Kwangu mimi ndio maana ninatamani fainali
Uone kitu kipya.
Ije test mpya.
2021 ijirudie sasa hivi, ambayo at least timu zote zinaonekana ziko kwenye fomu nzuri.
Kwa sababu na ukija kwenye uhalisia, kwa mfano wakutane Azam na Coastal Union. Wakati huo ukumbuke kombe la dunia linaendelea.
Yani hapa anacheza Ureno na Hispania, alafu hapa Coastal na Azam FC. It's not for the bad, lakini we mwenyewe tu nafsi yako na Mungu wako, ukiwa muoga na ukiwa mkweli, utaona kwamba utatazama
Sawa.
Yeah, sasa na watu wanielewe vizuri.
zaidi.
Mimi ninatamani wakutane fainali ya FA Simba na Yanga. Lakini sijasema kwamba Azam anafungwa na Yanga. Yaani wao watacheza wenyewe mechi zao huko.
Au Coastal anafungwa na Simba.
Lakini uhalisia mimi natamani tu wakutane Yanga na Simba.
Sawa sawa.
Ila kama Azam atapita, still ana uwezo wa kwenda kuchallenge kwenye finali, lakini najua uzito wa mechi haiwezi kuwa kama Simba na Yanga.
Umeona David? David Azam FC pale. Yani miongoni mwa watu wa kwenye timu anasema haya tutawashangaza nyie, ngojeni tu.
Sawa, ni
Watakuwa hawajatushangaza,
matatu.
Si kawaida tu.
watakuwa wao Azam wamejishangaza kwa sababu Azam kwenda trophyless kila msimu ni kitu ambacho sometimes kimeonekana cha kawaida. Kwa hiyo kushinda ubingwa itakuwa ni vizuri kwao pia msimu huu.
Sawa.
Itakuwa wanaenda kama Madrid fulani.
Na hivyo wanavaa jezi nyeupe.
Sare.
Haya bwana, tunamalizia kwingineko na